Shabiki wa Yanga hapa kindakindaki, nataka tuzungumzie mchezo wa leo. Karibu sana. Hebu bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frenki Mpepeshe, ni mshabiki wa Yanga.
Unaizungumziaje mechi ya leo kati ya Yanga na TP Mazembe, Kunguru weusi kutoka Lubumbashi?
Kusema kweli, ule ni jambo kubwa ambalo limefanyika. Wachezaji wa Yanga wamepambana kadri ya uwezo wao, wameweza kufanya jambo ambalo limetufurahisha sisi mashabiki wa Yanga. Kwanza napenda sana niwapongeze mashabiki wa Yanga, wana mwamko wa hali ya juu, wamepiga. Si unajua tena kama kauli yetu, kama anavyosema msemaji wetu Ali Kamwe, gusa achia,
Twende kwao.
twende kwao. Nadhani kila mtu hilo jambo analifahamu. Sasa nadhani mpaka sasa kundi letu kama jinsi unavyoliona, sisi tuko nafasi ya tatu, lakini tutahakikisha tunafanya juu chini mpaka tunafanyaje, mpaka tunavuka haya makundi.
Na hapo hapo, ndugu shabiki, una mechi ya MC Alger, una mechi ya Al Hilal. Hizo mechi unaziweka katika, una mechi moja nyumbani, mechi moja away, unaweka katika kundi lipi hapo? Unatoboa?
Kama kawaida kwa Mkapa kama inavyojulikana, hatoki mtu. Gusa achia, twende kwao, itamgusa kila mmoja, kila mmoja itamgusa. Naye Al Hilal tutaenda kwao kule, tutahakikisha tunapambana. Tuna wachezaji wakubwa wenye quality kubwa, wana uwezo kama mnavyomuona Pacome Zouzoua
Huyo Al Hilal unayemzungumzia ishakugusa hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, ishakupapasa papasa.
alitugusa ndio, lakini kimchezo nadhani unaona wale jamaa walitumia tu, yani tuseme counter attack, lakini kila kitu tuliokuwa tumeshawadhibiti. Unaelewa matokeo kama unavyojua matokeo yana sehemu hizi tatu: kushinda, kusale na kufanyaje na kukung'untwa. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa, tutahakikisha tunapata matokeo, tunavuka huko
Kwa hiyo nataka kuseme mechi ya pili marudiano na Al Hilal imeenda kumkanyaga pale pale kumkalisha Mauritania
pale pale Mauritania. Gusa achia, twende kwao, wataipenda huko kwaliko, wataipenda.
huko kwa timu waliko.
Gusa achia, twende kwao.
Kwa hiyo wananchi tunatoboa makundi.
Sisi ni Yanga, tunatoboa kabisa, tunaiona kabisa kwa macho meupe haya hapa.
Kwa hiyo robo finali tunaiona.
Nadhani kila kitu mtakiona wote. Tunawakaribisha na upande wa pili, muwe mnakuja, muwe mnaona mambo mazuri. Si umeona pale leo, gusa achia, gusa achia, twende kwao, gusa achia. Kipa aliwaponza, si uliona penalty waliopiga? Wamepiga ka penalty kao, walipopiga ka penalty. Kwanza ushaona timu nzima yani inakosa striker wa kupiga penalty, anapiga kipa. Jambo linawezekana kweli hilo?
Lakini wale watu wamefungia takriban misimu miwili hawajasajili.
Sio shida. Lakini mbona mpira wanapiga tu fresh? Wapambane, yani mtu unapokuwa umepata matatizo unatakiwa upambane nayo mpaka nini? Mpaka mwisho. Sisi ndio chenye tumewaonyesha, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Nadhani mashabiki wa Yanga na wengineo, nyinyi mashabiki wa Simba, nadhani mtaenjoy soka kwa kipindi hichi cha gusa achia twende kwao.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga popote nchini Tanzania walipo? Neno lako ni nini?
Mashabiki wa Yanga Tanzania nzima, tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele. Mpaka sasa tuna pointi ngapi? Tuna pointi hizo 4. Mnaelewa? Tupo watatu. Mashabiki wowote yule wa Yanga atembee kifua mbele. Sisi kule tunaenda,
Ile MC Alger hao sio watoto.
sio watoto. Pamkapa, Pamkapa ni gusa achia twende kwao kama kawaida. Mnyewe msijali kuhusu hilo.
Nashukuru sana. Na swali langu la mwisho,
Ndio.
Unawatabiria nini Simba juu ya mchezo wao wa kesho? Ni takriban saa 1 watakuwa na.
Japokuwa tunasema kwamba timu mbili hizi zinatakiwa zifuzu ili kusaidia, lakini kila mtu apambane na kwake. Sisi kwetu tumepambana, wametuzomea mara kibao tu, wamecheka, kila mtu afe na chake, na wenyewe huku watajua kwao upande wao. Sisi kama kawaida tutaendelea kuwaombea dua baya, kama wanaweza wakapuruputa huko, sijui wakafanyaje, watajua wenyewe. Kila mtu aangalie kwake kwa sasa, kwa maana tulikuwa tukipoteza hapa, tumepoteza game ngapi hizi mbili? Ni kucheka tu hey, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo nataka useme unawaombea watani zako wa jadi dua baya.
Na waombea mabaya, siwezi nianze kuwachekelea mashabiki wa Simba kwa sababu wenyewe wanatucheka.
Naombea dua baya, acha wafe tu.
Nyinyi wote ni watoto wa Kariakoo. Maji yanayotoka Msimbazi yanamwaga Jangwani.
Sawa, acha wafe, kila mtu kwake.
Ukitoka Jangwani unapitia Msimbazi, Kariakoo. Nyinyi wote watoto wa Kariakoo mnajuana tokea miaka kenda, miaka takriban 80 mnajuana.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Sisi ndio ni watani wa jadi, lakini ikifika kwenye kipengele kama hiki, ndio maana kama unavyoona mashabiki wa Simba jinsi wanavyotusema vibaya huko nini, hawa lazima wafe, hawa lazima wafe. Sasa sisi tunaanza kuwaonyesha nini maana ya neno gusa, achia, kwenda twende kwao.
Kwa hiyo unataka useme ile utani wa jadi ni kuweka pembeni, kila mmoja apambane na hali yake.
Kila mtu apambane na hali yake, maana sisi tukitoka hapa mtatucheka, na wenyewe wakitoka tufanyeje? Watachekwa kama kawaida. Hamna mtu anayeweza kuanza kumsifia Simba ametoka, mnaanza kumsifia mmepambana, ila mmetoka. Lakini na sisi tukitoka vile vile mashabiki wa Simba watasema, watatucheka.
Tunashukuru sana, hayo ilikuwa ni maoni ya shabiki kindakindaki wa Yanga. Nashukuru, na hii ni Sultan Uwezo TV.